Zitakuwa bayana siri.
Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja nabii wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni, ninakuhusieni pia vile vile na kuihusia nafsi yangu katika sala zima la kumcha, lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sote tunaelewa tunaishi, ndugu zangu Waislamu, na tupo katika miezi, na miezi hii anaizungumzia Mwenyezi Mungu ambayo inatimiza miezi 12 ambayo inatimiza mwaka mzima katika maisha yako wewe binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi kama binadamu tutumie muda vizuri, tutumie zama vizuri, tutumie dakika, sekunde vizuri, lakini pia hata hii miezi ambayo tunayo tuhakikishe tunaitumia vyema katika kutenda mema, kuamrishana mema na kukatazana yote yale mabaya ambayo tunatakiwa tukome na tukatazike, jambo ambalo ndilo limeufanya ummati Muhammad kuitwa umma bora kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni umma bora kuliko umma wa mtume yoyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ubora wetu unakuja pale ambapo taamuruna bil ma'ruf, mnaamrishana kutekeleza ahadi ya Mungu, kutenda mema, lakini nyinyi wenyewe kufanyiana mema, kukatazana mabaya, lakini na ninyi wenyewe kukatazika na hayo mabaya. Huo ndio ubora wa umma wetu sisi ambao umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ubora wetu unakuja hapo. Ndugu zangu, tunaishi katika miezi, miongoni mwa miezi ambapo Mwenyezi Mungu amekujalia wewe na mimi tumediriki, hususan katika mwezi huu wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni katika miezi mitukufu. Mwenyezi Mungu katika sura Tauba aya ya 36 anatuambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allahi ithna ashara shahran fi kitabillah, hakika hesabu idadi ya miezi ni miezi 12 iliyopo inayojulikana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miezi 12. Lakini katika miezi 12 Mungu anatuletea hususia, anasema minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi 12 minne tu katika miezi hiyo ndio mitukufu. Sasa miezi hiyo minne, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizitie dhulma nafsi zenu katika miezi hiyo, musizitie dhulma kwa kufanya maasi, kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufanya yale yote muharramat aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali mtende wema, mumche Allah, mfanye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoe sadaka zaidi, mumswalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mumtaje sana, mkithirishe sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msome sana Qur'an, musiane sana mema,